Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi hapo jana alizindua rasmi darasa zilizokarabatiwa na serikali kuu katika shule ya upili ya Isiolo Boys. Akiongea katika hafla hiyo mjini Isiolo, Wandayi amesema kuwa serikali iko mbioni kuhakikisha inaboresha elimu nchini licha ya changamoto kadhaa zinazoikumba.
Secondly, I want to appreciate the prudent use of the resources that you got from the Ministry of Education. The 7 million shillings or so that has been put to very good use and has enabled you to improve on the infrastructure of this school. Even though I know for sure that you still have a long way to go in terms of attaining the desired infrastructure standards. And that's why, together with my peers, we commit to be with you on this journey. Thirdly, of course, I want to bring the message of goodwill from His Excellency the President. President William Ruto has got a very high opinion of you, the community of Isiolo Boys High School, and indeed the community of Isiolo County. Aliniambia kwamba nikifika hapa nilete salamu zake. Mmepokea? And you must also appreciate the wonderful work that the President has done in terms of reforming the education sector. We have gone through a lot of turbulence, but because of his commitment and dedication and singular focus, we are now seeing the fruits of the reforms in the education sector. We want to appeal to you to continue working together, and especially the teaching fraternity.
Hata hivyo, Wandayi ameahidi kuunganisha shule hiyo na gesi aina ya LPG ili kutamatisha matumizi ya kuni, akimtaka katibu wake Mohamed Liban kushughulikia mradi huo.
Ile LPG sio ndio ni kazi ya Mheshimiwa Bwana Liban. Mimi nataka nitoe promise ya kwamba we shall do whatever it takes to install LPG gas here in this school. Ili mambo ya utumizi ya kuni iishi, si ndio? Yeah. Hiyo ni sasa directive. Yeah, directive, maafisa wako hapa watahakikisha kwamba gasi imeingia hapa haraka iwezekanavyo.
Kwa upande wake, katibu katika wizara hiyo Mohamed Liban ameelezea jinsi serikali kuu inavyojitolea kuhakikisha wakazi wa kaunti hii wanapata mwangaza, Marti ikiwa mojawapo ya maeneo yatakayonufaika.
Last week we were with the Deputy President. When he was the CS, he came here several times and teamed up with the county commissioner to make sure that there's peace and stability in Isiolo. Si ndio? Alipopata cheo hajatuacha. He was in Marti last week. Marti, under the leadership of our CS, we have put a mega energy in Marti. Watu wa Marti sasa mambo ya energy wamefanya mpaka 95%. Kutoka Marara kwenda mpaka Pasa. Tumeenda na ya DP that very soon kazi ya kuhakikisha president atakuja. Hiyo ni jukumu yake. Upande wa Rapsu tulienda juzi tukafunga tena Rerek. Sasa upande wa energy imebaki tu sehemu kidogo ya Oldonyiro na pia ya upande wa hapa shambani na pia Gafarsa na kwenda mpaka Iresaboru. Sione kazi mzuri, mwangaza itaingia. Na kwa upande wa petroli pia iko fununu fununu kidogo tunaangalia. Hawa ma engineers kuna wakati walikuwa hapa na commissioner last year kuangalia hiyo. Kuna matumaini pia hii area yetu kwa upande wa mafuta. Of course that one will create energy, I mean employment, infrastructure kwa mzuri. Na serikali imefanya mambo mingi sana hapa.
Liban hata hivyo ameisifia shule ya upili ya Isiolo Boys akiwaomba wanafunzi kutia bidii masomoni, kwani pia yeye alisomea katika shule hiyo.
If somebody is looking north and south, wengine huko, we are not going anywhere. So hii shule imeproduce so many leaders. Ministers walitoka hapa, assistant minister walitoka hapa, wanabunge ndio hiyo wanafanya kazi. PS ya kwanza since independence imetoka hapa Isiolo Boys. Then I have a passionate love for Isiolo Boys kwa sababu mimi ni mmoja wenu. So of all these leaders who not come from this area, and then the school is in a pathetic situation, what are we giving back to the community? That is deliberately, I did my homecoming here, so that from there then we'll be able to move together. And today, with the renovations, with the football pitch, I think we are progressing, and that is how we're supposed to move as leaders for this county. Sasa tena mmesukuma my CS atoke huko akuje hapa, akuje tena. Sasa mnasema president na also baba akuje tena. It's the progress.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.